Nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu na siku njema ambayo ameweza kutupatia, siku ambayo ni ya baraka, siku ambayo ni nzuri, siku ambayo Mungu ametutunukia ili tukaweze kushuhudia mapenzi yake na matendo yake juu ya maisha yetu. Kwa hakika tunajua mambo ambayo inapita katika ulimwengu wetu, tunajua mambo ambayo inapita katika nchi yetu, tunajua mambo ambayo imetokea, hali ambazo ni ngumu, hali ambazo zingine hata ni ngumu kuelezea. Biashara zimefungwa, kazi zimesimama, watu walikuwa kwa maofisi wameenda nyumbani, watu walikuwa wanafanya kazi town wametembea mashambani, watu wamezuia kwenda kwao, watu wamezuia kuwa na freedom ya kuabudu. Tunajua mambo ambayo inapita katika nchi yetu na inafanyika, na si mapenzi ya serikali yetu, kwa sababu hata constitution yetu inatupatia uhuru wa kuabudu, inatupa uhuru wa kukua mahali popote wakati wote unahitaji, as far as huvunji sheria. Lakini kwa sababu ya janga la corona ambalo lime affect ulimwengu mzima, likafanya mambo kama haya kutokea. Niko hapa kuwatia moyo, kuwatia nguvu, kuambia kwamba as much as hii janga linaendelea, bado Mungu anatupenda, bado Mungu anatujali, bado Mungu ako katika kiti chake cha enzi akitazama ulimwengu na kutuangalia na kutulinda na kutuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ningependa kuwatia moyo wapendwa, ningependa kuambia kwamba msifadhaike, msikufe moyo, msikuwe na jambo la kuwa na taswishi kwa jambo lolote, bali mtumainie Mungu pekee, maana Mungu wetu ndiye aliye na uwezo, ndiye aliye na nguvu, ndiye aliye na mamlaka ya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Today I want to speak about Christ, who is our help. Christ is our help. And I know few days ago tulikuwa tuna celebrate Easter, na Easter huwa tunasherehekea kufa, kuzikwa na hata kufufuka kwa Yesu Kristo. Na hiyo ndio inatupa tumaini ya kwamba hata sisi wa Kristo siku moja tutakufa na baadaye tutafufuka. There are people who don't believe in resurrection. Na mimi ningependa kuwatia moyo wapendwa, kama vile Yesu Kristo alikufa na kufufuka, hata sisi tutapitia wakati kama huo na tutaenda kusherehekea na Mungu milele na milele huko juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So let us today share the word of God. I am Pastor John Kariuki, na unatufuatia kutoka hapa Grace Bible Church Nakuru, na tunawapenda nyinyi wote. Leo tunaenda kushiriki neno la Mungu kutoka kitabu cha Numbers ama Hesabu 21, Numbers chapter 21 and verse 4 to verse 9. I want to share the word of God from the book of Numbers, Hesabu chapter 4 and verse chapter 21 verse 4 to 9. The Bible says, "Then they journeyed from Mount Hor by the way of the Red Sea to go along the land of Edom. And the soul of the people became very discouraged on the way. And the people spoke against God and against Moses. 'Why have you brought us up out of Egypt to die in the wilderness? For there is no food and no water, and our soul loathes this worthless bread. So the Lord sent fiery serpent among the people, and they bit the people. And many of the people of Israel died. Therefore the people came to Moses and said, 'We have sinned, for we have spoken against the Lord and against you. Pray to the Lord that he take away the serpent from us.' So Moses prayed for the people. Then the Lord said to Moses, 'Make a fiery serpent and set it on a pole, and it shall be that every who is bitten, when he looks at it, shall live.' So Moses made a bronze serpent and put it on a pole. And so it was, if a serpent had bitten anyone, when he looked at the bronze serpent, he lived." Praise be to the Lord. This is Moses and the Israelites. Na tunajua kwamba Mungu alikuwa amemuita Musa akaweza kuwatoa wana wa Israeli kutoka Israeli, kutoka Egypt, sorry. Bwana Yesu asifiwe. Na Moses walipofika katika jangwani, Biblia inasema ya kwamba watu walianza kunung'unika, watu walianza kukufa moyo, watu wakapata hata kama Mungu alikuwa anawatwalia chakula, alikuwa anawapea mana, alikuwa anawapea chakula katika jangwani, hawakuridhika, hawakufurahia. So they murmured against Moses and they asked Moses, why do you brought us here in the wilderness so that we may die here, so that we may die here because of famine? Why did you brought us here? Kwani kule Egypt ni makaburi ya kukua, ni maji ya kukua, ama ni nini ya kukua ndio maana ulituleta huku? So they murmured against Moses. And remember, the Bible says that touch not the anointed one of God. So these people, they murmured against Moses. And Moses was not on his own. He was commissioned by God, he was given this task by God. And these people, they murmured against him, so they murmured against God. And God akasababisha kuwe na nyoka, nyoka wengi ambao walikuja wakaanza kuwauma wale wana wa Israeli. Na Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wengi walikufa kwa sababu ya hizi nyoka. Lakini walipojua walifanyia Mungu makosa, walifanyia Moses makosa, kuongea vibaya kumuhusu, wakamwendea Moses, wakamwambia Moses, we've sinned against you and we've sinned against God. Kwa hivyo tunakuomba uenende mbele za Mungu, umwambie Mungu tusamehe, Mungu tuondolee hizi nyoka, Mungu tuondolee hili janga, Mungu tuondolee hii shida. Bwana Yesu asifiwe. And Moses went to the Lord and told the Lord, Father, forgive these people. But the Lord said to Moses, tengeneza nyoka wa kifahari, na yeyote atakayeumwa na zile nyoka kidogo, akiangalia nyoka wa kifahari akaweze kuishi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Sio lazima Mungu atuondolee janga, lakini Mungu anaweza tengeneza solution. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, wana wa Israeli waliomba nyoka ziondolewe, lakini Mungu hakuondoa nyoka. Mungu alikuja akatengeneza a solution ambayo mkipitia ile shida, solution itakuwa ni hii. Bwana Yesu asifiwe. So these people, they sinned against Moses, but one thing they did not forget, they did not forget that God was their help. Bwana Yesu apewe sifa. You should not forget that God is your help. Even if you are facing what kind of a problem, even if you are facing what kind of a challenge, you should not forget that God is your help. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau ya kwamba Mungu ndiye msaidizi wako, Mungu ndiye kimbilio lako, Mungu ndiye anaweza tatua shida ambazo unazozipitia. Mungu ndiye akona jibu lako la mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. As he talked to Jeremiah and he said that I know the plans I have for you. Najua mipango niliyo nayo yako. Hata kama unapitia shida gani, hata kama unapitia majaribu gani, hata kama unapitia changamoto gani, you should not forget that God knows what you're going through and God is your help. Bwana Yesu apewe sifa. David alipoangalia milimani akatafuta usaidizi wake kwenye unaweza kutoka, alijua ya kwamba hakuna mahali pengine isipokuwa kwa Mungu pekee. David looked upon mountain and he asked, where shall my help come from? He said, no, my help will come from the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Our help will come from the Lord regardless of the situation. Bila kujalisha tunachopitia, bila kujalisha corona itakaa kwa muda mgani, bila kujalisha tutapitia hii hali ya kutoka nje saa moja, ya kutoingia kwa town za Nairobi, ya kutoenenda kwa kaunti zingine kwa muda mgani, tunajua kwamba msaada wetu ni Mungu pekee. Bwana Yesu apewe sifa. God is our only help. God is the only person who can help us. I remember one time when Apostle Paul was in Ephesus, na alipokuwa anatoka Ephesus, when he was moving out of Ephesus, he talked to them and he told them, now brethren, I commend you to God and to the word of his grace. Why? Because the only God who can build you up. It is only God who can build you. It is only God who can give you inheritance. It is only God who can take care of you. That's why Apostle Paul committed the church of Ephesus to God, because he knew there is only God who can help them. Bwana Yesu apewe sifa. Apostle Paul knew that there are many believers, there are many faith warriors, There are many elders in the church of Ephesus, but he did not commit that church to those heads. He did not commit the church to those people, but he committed the church to God himself. Why? Because he knew that it is only God who can build them up and give them inheritance among all those who are sanctified. Bwana Yesu apewe sifa. I remember one time kwa Biblia kuna watu walikuwa wanaitwa Meshach, Shadrach and Abednego. And these people, they had trusted in God and they knew ya kwamba Mungu ndiye anaweza tu kuwa msaada wao. And one time, kwa maana walikataa kuabudu miungu ya mfalme, walikataa kuinamia mfalme, walikataa kuabudu miungu ambayo alikuwa ameamuru iabudiwe. Wao walisimama na Mungu wao wakijua Mungu ndiye msaada wetu. Hata iwe nini, hata ifanyike nini, hatutaabudu miungu mingine. Hata kuje corona, hata kuje magonjwa gani, sisi hatutainamia miungu mingine. We'll stand like Meshach, Shadrach and Abednego, who said, even if king, you do to us anything, we are not going to bow down and worship your God. We are going to trust on our God because we know that he is able to deliver us from this kind of a problem. Bwana Yesu apewe sifa. Let us trust on God who is our help. We know God is able to deliver our nation from this pandemic. We know God is able to deliver us from this problem we are going through. Tunajua kwamba Mungu anaweza tutoa, anaweza tuondoa, anaweza tuchukua na kutuhifadhi katika wakati kama huu tunaopitia. Walisimama wakasema ya kwamba sisi hatutaabudu miungu mingine, hata ukituweka kwa huu moto, sisi bado tutamtumainia Mungu wetu. Mfalme alipowaingiza kwa moto, wakamwambia mfalme, sisi hatubaduki, hatubaduki, sisi bado tunamtumainia Mungu wetu. Tunaamini ya kwamba Mungu wetu ako na uwezo wa kutuondoa katika hili jangwa, na hata kama Mungu wetu hatatutoa, we will not bow down unto other gods. We will still trust on our most high God. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba ya kwamba wapendwa, mkamtumainie Mungu. Wakati kama huu si wakati wa kufikiria familia zenu, si wakati wa kufikiria watu wenu, si wakati wa kufikiria pastor wako anaweza kukusaidia, si wakati wa kufikiria kanisa lako linaweza kukusaidia. No, this is the time to believe on God himself because he is our only help. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaweza kutulinda na kutuhifadhi. Mungu akaweza kutupa nguvu. Mungu akaweza kutuonekania. Yesu wakati mmoja alikuwa katika meli, alikuwa anavuka kwenda ng'ambo nyingine, alikuwa na wanafunzi wake, and kukakuja upepo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa amepatwa na usingizi na akalala kidogo. Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wake wakaanza kutaabika, kwa maana upepo uliokuja katika ziwa ulikuwa unagonga meli yao karibu hata kuiangusha, karibu hata kuwabeba na maji. But wakati walikuwa wanaendelea na kujaribu kutoa maji kwa meli yao, maana ilikuwa inaingia mpaka maji ndani. Walipokuwa wanajaribu na kung'ang'ana, wakakumbuka ya kwamba tumebeba Savior, tumebeba Mwokozi, we are with the Messiah. Let us call upon him. Our teacher is here. And they called upon Jesus, and Jesus rebuked the wind, and it was calm. Praise be to the Lord. This is the time to depend on our Lord Jesus Christ. This is the time to depend on our God, because he is the only help that can help us. The Bible says, the Lord said to Moses, I'll go before you and I'll be with you. I will never leave you nor forsake you. Do not be afraid, do not be discouraged. Deuteronomy 31 verse 8. Ndivyo Biblia inasema ya kwamba Mungu akamzungumzia Musa akamwambia, ninaenda pamoja nawe, usiogope, usijali wala usiteseke moyo wako kwa sababu ya kitu chochote, maana mimi ninaenda mbele yako na ninaenda pamoja na wewe, mimi ndiye nitakupigania wewe, usiogope wala usivunjikiwe na moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, ningependa nyinyi msiogope, ningependa nyinyi msijali. Bwana Yesu asifiwe. We should not depend on anyone else. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kama vile serikali inatuagiza tufanye hili, tufanye hiyo, tufanye hiyo. Yes, we are going to do it. Bwana Yesu apewe sifa. Because even the Bible says that we should obey the laws of the land.
Biblia inatuagiza hivyo na inatuamuru tufanye hivyo. Tutafanya hivyo, ni kweli, but we should not forget that our help is from the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tutamtumainia Mungu, tutamtumainia Jehova, tutamtumainia Mwokozi Yesu, maana tunajua yeye ndiye ako na uwezo wa kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Pale wana wa Israeli walipofika katika Red Sea, walianza kupiga kelele, wakanung'unika, wakiuliza Moses, sasa sisi ulitutoa Misri ukatuleta tukufie kwa maji. What have you done to us? But Moses told the people of Israel that please keep quiet and see what the Lord is going to do to this Egyptian. Na Mungu akazungumza na Musa akamwambia, inua kijiti yako juu kwa bahari, na bahari itatengeneza njia kavu ambao wana wa Israeli watapita. Na Musa alipofanya hivyo wakapita. Wana wa Egyptian nao wakafikiria kuwafuata, bali hawakuwa na mawazo, hawakufikiria mahali hapa tunaenda, kama Mungu ametufanyia mambo yote huko kwetu Misri, na bado sisi tunaendelea tu kusongea kuwafuata, what shall happen to us? But they continued na wakaingia. Wana wa Israeli walipovuka hiyo ng'ambo ingine, Mungu akamwambia Musa, inua kijiti yako tena kwa bahari. And I tell you, all those Egyptians, none of them survived kwa bahari. Walikufa wote. And that is why Moses was telling Israel to keep quiet and see what the Lord shall do to them. Bwana Yesu apewe sifa. Just keep quiet and see what the Lord shall do to your enemies. Just keep quiet and wait upon the Lord and see what the Lord is doing to the enemies who are following you, who are following our nation, who are following our continent, who are following our world in the name of Jesus. Let us be silent. Let us be silent. Let us focus on God and see what He is going to do unto us. Wacheni tuache kufikiria mambo mengi. Hey, God is punishing the world. God is doing this. God is doing that. No. God has not spoken and has not said that He is punishing the world. Bwana Yesu apewe sifa. God, let us just keep silent and pray unto God and see what He is going to do to our enemies. Bwana Yesu asifiwe. I know God has a solution to every problem that we are going through. And God is ready to come and bring it to an end. Bwana Yesu asifiwe. Those who know your name, that is, the Bible says that those who know your name will trust in you. For you, Lord, have never forsaken those who seek you. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 9 verse 10. The Bible says ya kwamba wale ambao wanalolijua jina lako, Bwana Yesu apewe sifa, ambao wanakutumainia wewe pekee, Bwana Yesu asifiwe, hawataliacha kukutafuta, hawataacha kukutafuta, maana wewe hujawahi waachilia wale ambao wanakutafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Si wewe umtumainie Mungu, si wewe utafute Mungu, si wewe uzungumze na Mungu, si wewe unene na Mungu, because those who know his name shall not stop seeking God. They will keep on seeking him because they know that those who seek God, God has never forsaken them. Bwana Yesu apewe sifa. David anasema, I was young and now I am old and I have never seen a righteous man being forsaken by God. Bwana Yesu apewe sifa. I charge you to seek God, to look upon Jesus, who is your help, and he will help you. He will help your life. He will help your family, and even those you are related with. Bwana Yesu apewe sifa. Nchi yetu kitu yenye inahitaji ni Mungu. Nchi yetu kitu yenye inahitaji ni Jehova mwenyewe. He is Almighty God. He is Supreme God. He is a powerful God. And nothing can forsake, nothing can shake him, nothing can move him. He is a mighty God. Bwana Yesu apewe sifa. Let us not be shaken by anything, nor be moved by anything. This corona is just something that will come and pass away, and God will remain to be God. God will remain to be faithful. It doesn't matter how many people will die. It doesn't matter how many people will be infected. God will remain to be God. Let us be thankful. Let us be being grateful.
For our Lord, because he is a mighty God and he is a deliverer. He is going to deliver you. He is going to deliver you. He is going to protect you and also your family in the name of the Lord Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa. So ninapomalizia, naomba ya kwamba wapendwa, sisi tukasimame tukakuwa na nguvu. The Bible has said that those who know the name of the Lord will trust in him. Let us trust in God. Let us trust in God alone. Let us trust in him. We've seen people trusting in other men. Saa hii tuko katika kiwango ya kwamba hata ukisikia ndugu yako ako mahali anahitaji msaada wako, huwezi enda kumsaidia. You cannot travel, you cannot move, you cannot walk. Bwana Yesu apewe sifa. Ile hali ambayo tulikuwa nayo, freedom ya kusalimiana, ya kutembea tukifurahiana, hugging each other, that freedom is not there anymore. But what is most grateful to us is that our Lord is still at the throne. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko na jambo la kufurahia, maana Mungu wetu bado katika kiti chake cha enzi. Na hivyo ndivyo Ayubu aligundua. Alijua ya kwamba hata kama nitapitia milima na mabonde, hata kama nitapitia changamoto, hata kama nitapitia vita, hata kama nitapitia mambo magumu, hata kama nitapigwa na magonjwa, I'll trust on my Redeemer. For I know that my Redeemer liveth. I'll trust on the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Let us trust in the Lord. Let us trust in him alone, for he is our God, for he is our help. Finally, wacha nimalizie na hii verse in Acts chapter 20 and verse 32. The Bible says, Acts chapter 20, Matendo ya Mitume 20, mstari wa 32, 32. So now, brethren, I commend you to God and the word of his grace, which is able to build you up and give you an inheritance among all those who are sanctified. Brothers and sisters, I commend you to God and the word of his grace, which is able to build you up and give you inheritance among all those who are sanctified. You are blessed and you are blessed and you are blessed. Nothing will shake you. Nothing will move you. In the name of Jesus. Let us pray. Father, in the name of Jesus, we thank you and we worship you. We give you praise and we give you honor. You are worth of worship, you are worth of praise. Tunasema ni asante Mungu kwa kuwa ni Mungu mkuu. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na hata tunakuinua Bwana. Tembea pamoja na watu wako, ukawatie nguvu, ukawatie moyo, ukawaongezee neema Mungu. Bwana, ukazungumze na wao. Wale wagonjwa tunaombea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wale familia zao zimeguswa na pandemic ya corona, tunaombea amani katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza damu yako Yesu Kristo katika nchi yetu. Tunatangaza neema yako katika jina la Yesu Kristo. Tembea katika nchi yetu Mungu, ukatuondolee janga hili, ukatupiganie Mungu. We are waiting upon you because you are our help. Father, we hide ourselves unto you because we know you are the only help that we have in this world. Katika jina la Yesu Kristo, we rebuke every evil spirit. We rebuke every evil agenda of the Satan. Katika jina la Yesu Kristo, I scatter every voice that is against our nation in the name of Jesus. I speak hope to those who are hopeless. Katika jina la Yesu Kristo. Tembea Mungu ukaweza kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Mungu akaweza kuwabariki na Mungu akaweza kuwatendea katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Amen.